Hello, mwanamke wa Tanzania. Masikioni kwako au machoni kwako ni mama mchungaji na mchungaji Deborah Kaisi. Ni mama ambaye Mungu amenipa kufanya kazi katika nchi ya Tanzania na katika ulimwengu huu tulionao sasa, katika eneo la kuwaelimisha vijana wa kike na wa kiume kwa habari ya maadili ya maisha yao, malezi ya watoto, mahusiano katika ndoa na ushauri wa wanandoa, lakini pia kuweza kuongea na wanawake kwa habari ya namna gani pale alivyo, pale alipo na vile alivyo anaweza akatumia thamani alionayo kuendeleza familia, kuendeleza maisha yake kiuchumi na akainuka nafsi na asiwe mtu aliyeinama nafsi. Huduma ninayoisimamia inaitwa Precious Woman. Precious Woman ni huduma ya wanawake ambayo ninaisimamia katika nchi yetu, mwanamke wa thamani. Mwanamke wa thamani imeandaa kongamano mwaka huu 2019, kongamano la Next Level, Next Level for a Woman kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni viwango vingine vya kuitambua thamani ulionayo, vya kutambua ule ubora Mungu aliyoutengeneza ndani yako. Na nimekaa katika namna ambavyo nimetamani sana safari hii tukutane na wanawake aina hii, na tutakutana nao tarehe 3 kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 1 jioni, tarehe 4 kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tarehe 5 mwezi Oktoba, mwezi wa 10, tunakutana nao katika eneo la ukumbi wa Lulu pale Sinza Mapambano. Tutafanya kongamano kubwa sana. Wewe mwanamke ambaye uko mkoani unaweza ukatujulisha kwa namba ambazo tutakuwa tumekupatia. Wewe mwanamke popote ulipo, njoo. Wanawake wa aina gani? Tunataka wanawake ambao ni wanasiasa, wanawake ambao wamejeruhiwa na mahusiano, wanawake ambao wamepata maumivu katika mahusiano, wanawake ambao ni single mothers, wanajiita single mother, wanawake ambao wametelekezewa watoto, wanawake ambao wanalea watoto wenyewe, labda alikupo shule ama alibakwa lakini amepata watoto. Kwa hiyo tunataka kukutana na wanawake wa aina hiyo. Lakini pia wanawake wote mnaonisikiliza, wasanii, wasichana ambao ni wasanii wa Bongo Flava, wa Bongo Movies, wasanii popote unaponisikiliza, hebu usikose kongamano hili. Tunataka kukaa pamoja kama wanawake wa nyanja tofauti tofauti, lakini pia tunataka kukutana na wanawake ambao waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa nyimbo za Injili. Pia tunahitaji kukaa nao kama wanawake ambao katika hilo kongamano. Lakini pia tunataka kukutana na kundi la wanawake ambao hawapatikani kirahisi na wako katika maofisi mbalimbali huko serikalini, wanawake wanajeshi, wanawake askari polisi, wanawake askari magereza. Tunataka kukutana na nyie siku ile ya tarehe 3, 4 na 5 wakati huwa mwaka 2019, kabla hujavuka kwenda mwaka mwingine. Hii nataka nikwambie ni katika viwango vipya vya kuitambua thamani ambayo Mungu ameiumba ndani yako. Wanawake wote ambao mko katika jamii ya Kitanzania, popote ulipo, usikose kongamano hili. Na tutakuwa na wawezeshaji kutoka katika maeneo mbalimbali, tutakuwa na wamama katika hii nchi, tutakuwa na watu ambao wanacheza na saikolojia ya watu, tutakuwa na watu ambao watakutana na watu kwa ushauri, watakutana na watu katika mashauri ya kibiashara. Wanawake wajane, nisiwaache wanawake wajane. Oh come on, wanawake walemavu, oh my God, ni wanawake ambao ninawahitaji sana katika ile siku tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Ni majira ya mwanamke katika taifa la Tanzania na ni majira ya kuitambua thamani yako. Ninakukaribisha, ninakualika, tumia namba hii ili uweze kunipata, ili uweze kujua mambo zaidi. Namba 0756 38 16 63. Pia unaweza ukaiona katika skrini ikipita hiyo namba 0716 58 08 85. Tumia hii namba, uko mkoani, uko popote, tutakuwa na mahali pa kulala wewe. Usikose kuja. Mungu atakusaidia na neema ya Mungu itakuwepo. Wewe asubuhi njoo, utakunywa chai, mchana utakula na kisha utarudi kwenda kupumzika. Omba ruhusa, tengeneza ratiba yako. Wakati huu ni wakati wa mwanamke kwenda kwenye viwango vingine. Ni next level kwa mwanamke wa Kitanzania. I love you. Wako unayemtazama na kumsikiliza, Pastor Deborah Kaisi from Tanzania.